Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diamond ameweza kumzungumzia ALIKIBA katika engo tofauti tofauti.
Sawa.
Kwanza kabisa ameanza kwa kusema kwamba yeye na Kiba bifu lao, kama ambavyo amesema kwenye wimbo wa Nawaza kwamba bifu lao yeye anahisi tu ni kwa sababu ya kugombania mashabiki, lakini anasema kiukweli hana bifu na mtu, yaani yeye binafsi pale alipo hana bifu na mtu kwa sababu anamheshimu ALIKIBA katika engo tofauti tofauti.
Okay. Gombania mashabiki. Ushamba na Alikiba. Sawa. Sawa.
Kwanza kabisa ni katika engo ya kumaintain jina lake mpaka leo,
Kuanzia toka ameanza.
toka ameanza game amemkuta kwenye game mpaka leo ALIKIBA yupo kwenye wasanii wakali.
Bado yuko on top. Anaongelewa.
Lakini pia anasema yeye alishawahi kumuita ALIKIBA katika matamasha tofauti tofauti, lakini ALIKIBA alikataa.
Okay.
Kwa hiyo huenda hili bifu linamfaidisha yeye ALIKIBA.
ALIKIBA. Kwa sababu kama mtu amekuita manake ni mkionekana mko pamoja bifu linaisha kabisa.
Isha.
Kwa hiyo anasema kwamba nikisema kwamba ni kaze manake bifu litakuwa linanifaidisha mimi. Huenda lakini kwamba nikiwa tunashindanisha na Mondi mimi na
Lakini Diamond anasema hataki kushindanishwa na ALIKIBA kwa sababu anamzidi vitu vingi sana kimziki.
Vingi sana. Vingi sana paka kimaendeleo. Vingi sana.
Anasema mimi na Wasafi mkinishindanisha na ALIKIBA, ngoma yangu mimi nikitoa na yeye akatoa, ngoma yangu itapigwa Wasafi TV, Wasafi Radio hata mara 10, atasema namuonea.
Hata mara 10. Kwa maana yake yeye ana kitu, ana vitu ambavyo amewazidi. Kwa maana yake si Mondi sio kumlinganisha na kina ALIKIBA. Yaani yeye yuko ameshamwacha.
Lakini anamheshimu, lakini si wa kulinganisha naye.
Anamheshimu na kulinganisha naye.
Watamuonea ALIKIBA.
Ataangalia pale juu ataona milioni 100, ma views manini manini na nini, wewe una kitu kama hicho. Kwa hiyo maana yake ALIKIBA amkisema mlinganishe na Mondi, kulingana na Mondi mpaka vile unamuonea ALIKIBA.
Watu wamemponda sana bwana Diamond, anasema kama anamdharau ALIKIBA.
Hapo amempata anamchukulia kama vile mshikaji fulani hivi ambaye bado yuko chini nini vitu kama vile. Lakini target yake sio mbaya Mondi, kwa sababu anasema pia kushindanisha na watu wa ndani haijengi mziki. Umeona, haijengi mziki manake yeye lengo lake mlinganishe na wasanii wakubwa, hata kama anamzidi apambane tu hivyo hivyo kibishi, mwisho wa siku anaweza kanaye akabahatisha akamtusua sehemu moja akapita, lakini sio kuwalinganisha na watu ambao yeye anaona ameshawazidi kwa kila kitu. Wao wasanii wa humu ndani walio wengi anaona kwa mimi hapa huyu fulani hapa nimeshamzidi, huyu fulani nimeshamzidi, huyu fulani nimeshamzidi. Kwa anasema bora
Na Diamond anasisitiza sana hapo kwenye kushindanishwa na wasanii wa humu ndani, anasema hayupo.
yeah. Anaona hamna. Yaani
Anasema kunishindanisha na msanii wa humu ndani ni kulivunjia heshima taifa, kwa sababu taifa limenituma mimi
taifa mpaka watoto wake.
mpaka watoto wangu mtakuwa mnawavunjia heshima, sababu taifa limenituma mimi niende nikashindane na watu huko nje, alafu nyie bado
Mnazalisha bendera. Mnashindanisha na watu wa ndani. Kwa maana yake utakuwa kwa sababu anakwambia yeye anajua promotion, anajua yeye ni Mnyamwezi, yani kila kitu, yani kuvaa, kucheza nini, yani kila kitu.
anajua kucheza
Kwa anaona kwamba Tanzania hapa kwa Tanzania nzima anaona kwamba hakuna msanii anaye dress kama mimi, anayefanya nini kama mimi, anayefanya promotion kama mimi.
hela.
Mshikaji mmoja ambaye anajikubali sana.